Baada ya kuangalia kichwani, sasa leo tunaangalia kuanzia mabegani mpaka tumboni. Hizi ni changamoto mbalimbali kwa mama mjamzito. Ukiangalia kuanzia kifuani, kifua kwa kawaida kwa mama mjamzito kinakuwa kipana na matiti yanaongezeka, na wengine basi matiti yanakuwa makubwa na ukikamua pia yanakuwa yanatoa maji maji. Na hii yote kwa matiti kuongezeka au matiti kuuma, hii inatokana na kwamba mwili unajiandaa kwa chakula cha mtoto. Kwa hiyo hii hali ni kawaida kabisa, isipokuwa tu ukiona kama kuna buja kigumu mahali tu kimekama, basi hapo sasa unapaswa kwenda hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini otherwise hiyo ni hali ya kawaida. Lakini ndani sasa, ndani ya moyo, je, ukiwa unatembea unahema kwa haraka, maanake inawezekana pia ukawa na matatizo, ukiwa na tatizo la moyo au ukiwa na tatizo pia ya BP. Ukiwa na tatizo pia la BP, basi unakuwa unachoka sana, na hapo unashauriwa sasa kumuona daktari. Au ukiona upande mmoja labda unapasua, upande mmoja unapasua kuanzia kwa mgongo au mkono mpaka mkononi, unaona kama umeme unapita, basi hali ni hatari, unapaswa kwenda mara moja hospitali, hasa wewe mama mjamzito. Asante sana. Na tunaendelea sasa maeneo ya tumboni, na tunaanza sasa kwa kitu cha gesi. Gesi mara nyingi maswali mengi nakumbana nayo, kwa nini mama mjamzito anakuwa na gesi na nifanye nini basi ili nitoke na hii gesi? Hii inakuwa ni, ili ni tatizo au tuseme kwamba ni chanzo chake hasa ni ile homoni ya progesterone. Mama mjamzito anakuwa na hormones nyingi ya progesterone, kwa sababu progesterone hii ni muhimu sana katika kumlinda mtoto ili asiweze kutoka. Kwa hiyo hiyo ni hali ya automatic, ni hali ya kawaida. Unachopaswa sasa tu kufanya kama wewe ukiona una gesi, jitahidi sana kunywa maji na ule chakula kwa wakati, na ujitahidi sana kufanya walau mazoezi mara moja moja, kwa sababu tunajua ujauzito sio ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukatembea ukafanya vimazoezi kidogo kidogo, kama hapo kuna kilima unakipandisha kilima mdogo mdogo na kushuka, ili kufanya tu tumbo lako liweze digestion ikawa faster, kwa sababu hii yote inatokana hiyo progesterone hormones inafanya mmeng'enyo wa chakula kuwa taratibu sana, na ndio maana basi wewe itakusaidia ukiwa unatembea tembea, kufanya vimazoezi vya hapa na pale, hii inasaidia sana. Lakini basi kitu kingine sasa katika gesi, ukiondoa gesi, lakini kuna kitu kinaitwa constipation. Hii ni hali ya mama mjamzito kupata choo kigumu sana au kukosa kabisa choo. Utakuta mtu siku mbili hapati choo. Issue ni hiyo hiyo progesterone hormones, ni hali kabisa ya kawaida, lakini ni muhimu sana wewe kama wewe kuchukua hatua kwa kula vyakula vinavyoweza kukufanya wewe upate choo laini. Kwa mfano, asubuhi ukiamka, kunywa kikombe cha maji ya kunywa na ule chakula cha mboga mboga kwa wingi, matunda kwa wingi, hasa mapapai, maembe, maparachichi. Haya yatakusaidia wewe ili kupata choo laini. Basi kwa leo naomba tumalizie hapa, lakini tutaendelea kwa sababu katika mama mjamzito maeneo haya ya tumbo yana vitu vingi sana na changamoto nyingi ambayo tutaendelea kujulizana mpaka hapo tutakapofikia katika miguu. Nikutakie kila la heri. Je, una mtazamo gani? Wewe una matatizo ya aina kama haya ushawahi kukukuta? Je, wewe ni mama mjamzito? Una wiki ngapi? Haya, nikutakie siku njema. Bye bye.